Kama dereva ana gari bovu na pia anavunja sheria, utaratibu upo kisheria, na kama awali nilivyoeleza kwamba sheria zote za usalama barabarani zipo kwenye sura namba 168 na vifungu vyote vimeainishwa. Ubovu wa gari, mimi kama ofisa wa polisi nina mamlaka manne ya kuchukua.
Ndio.
Cha kwanza, nina mamlaka kukuelimisha. Nitakuelimisha wewe dereva nini ufanye hivyo ili usiweze kufanya jambo kama hilo kurudia tena. Lakini cha pili pia ninaweza nikakuonya kwa kosa dogo ambalo nimekukamata nalo, kwamba nakuonya endapo utarudia tena nitakupeleka mahakamani au kukuadhibu kwa kukupiga faini. Faini zetu zipo kisheria. Faini ni njia mbadala, lakini pia kama mtu hataki kulipa faini tunampeleka mahakamani, na ndio maana kabla sijakuandikia faini ni lazima nikuambie kwamba nakuandikia makosa matatu. Kosa la kwanza ni 1 2 3, kosa la pili ni 1 2 3, kosa la tatu ni 1 2 3, na ile faini itakuwa ndani ya siku 7. Kwa magari ambayo ya vyombo vya moto ambavyo vina miguu minne, faini yake ni shilingi 30,000.
Ndio.
Endapo kama litakaa zaidi ya mwezi itakuwa ni shilingi 60,000 kwa kosa moja. Ina maana kila wiki wanasema kwamba kubeti au kuzaa.
Okay.
Kila wiki itazaa 7,500 kwenye 30,000. 7,500, 7,500 kwa wiki 4, maana yake itakuwa shilingi 30,000. Lakini pia cha tatu, mimi sambamba na hiyo kutoa elimu, kukuonya, ni kukupeleka mahakamani.
Ndio.
Ninaweza nikakupeleka mahakamani. Sio lazima nikupige faini. Kukuelimisha, kukuonya, kukupiga faini, kukupeleka mahakamani. Kwa hiyo kwenye ubovu mimi kama mtaalamu ambaye nimesomea kazi ambayo naifanya, nitaangalia ule ubovu, je, ni wa kurekebisha?
Ndio.
Kwa hiyo nitakupiga faini kama ubovu wa matairi. Kuna level fulani ya matairi. Matairi mengine unakuta yanatembelea nyuzi kabisa. Ile ni hatari. Ni hatari kwa chombo chenyewe, ni hatari kwa maisha ya dereva mwenyewe, na pia ni hatari kwa abiria kama ni chombo cha abiria. Kwa hiyo lile nitalisitisha lisiende, lisiendelee na safari mpaka libadilishwe nini?
Ndio.
Matairi.
Matairi.
Lakini kama akishindwa kubadilisha matairi, basi nitampeleka mahakamani ili jamhuri imshtaki. Kwa hiyo nina mamlaka manne ya kukuelimisha, kukuonya, kukupiga faini, kukupeleka mahakamani. Na faini sio lazima nikulazimishe lipa faini, hapana, hatuendi hivyo. Huu ni utawala wa sheria. Lazima nikuambie kwamba kosa lako ni 1 2 3. Kwa hiyo nakupiga faini. Lakini kama hujaridhika na faini, basi nitakufungulia kesi ambayo inahusiana na trafiki, kosa lako lile kwamba unakosa 1 2 3, na una taratibu za kudhaminiwa, utadhaminiwa, lakini nitakupeleka mahakamani. Mahakama itatoa hukumu kutokana na ile kosa husika.